Katika uwanja wetu wa Benjamin Mkapa. Hapa nazungumzia mechi ya timu ya taifa ya Tanzania. Itakuwa ni fedheha kubwa na itakuwa ni noma kweli kweli, tukashindwa Watanzania kwa wingi wetu kujitokeza uwanjani timu yetu ya taifa itakapokuwa inacheza. Sisi tukiitia ukiwa timu yetu ya taifa tutakuwa tumeifelisha pakubwa. Sasa basi, lazima tuwaoneshe Watanzania, tuwaoneshe wachezaji wetu ya kwamba wako nyumbani kwao, wapo katika ardhi ya kwao, kwa sisi kwenda kwa wingi uwanjani. Sherehe za ufunguzi wa michuano ya CHAN haitapendeza hata kidogo, sherehe za ufunguzi wa michuano ya CHAN alafu majukwani patupu. Kitakachopendeza siku hiyo, majukwaa yote ya Benjamin Mkapa yakiwa yamejaa mashabiki 60,000. Lakini vile vile, ili kupendezesha zaidi sherehe za ufunguzi, majukwaa yote yatawaliwe na jezi za bluu na jezi za Taifa Stars. Mtu akiangalia anaona kweli hawa ni Watanzania wakiwa kwenye uniform ya jezi zao za Taifa Leo. Kwa ndugu zangu wana stendi ya Magufuli, nisiwachoshe sana. Tuko hapa kwa ajili ya kuwaomba, kwa ajili ya kuwaita, kwa ajili ya kuwahimiza na kuwasisitiza ya kwamba tarehe 2 siku ya Jumapili tunawahitaji sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Twendeni tukaipe sapoti timu yetu ya taifa ya Tanzania. Na viingilio ni dusko sana, ni shilingi 2,000 tu. Sidhani kama kuna mtu anaweza kukosa shilingi 2,000 ya kuja kuiona timu yake ya taifa. Sidhani kama kuna mtu anashindwa kutoa shilingi 2,000 kwa ajili ya nchi yake. Kwa hiyo ndugu zangu wana stendi ya Magufuli na Watanzania kwa ujumla, twendeni kwa pamoja, twendeni tukaishangilie timu yetu ya taifa ya Tanzania, twendeni tukaipiganie bendera yetu, twendeni tukaipiganie heshima ya taifa letu.
Ambacho kipo hapa ni kimoja. Yaani hapa mimi naitwa Christina Mwagala, Malkia wa Nyuki, si ndio? Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Tabora United, matajiri wa asali. Lakini nimetoka Tabora, nimekuja Dar es Salaam kwa ajili ya jambo la kitaifa. Nimeacha asali kule, na mimi nauza asali jamani, sawa eh? Kwa hiyo nimeacha na biashara yangu, mwambia binti yangu kaa hapa dukani, sisi tupo katika jambo la kitaifa. Kwa hiyo ninaamini hapa kila mmoja na biashara zake, kila mmoja na shughuli zake, lakini linapokuja swala la kitaifa ni lazima tuwe kitu kimoja. Leo hii mama yetu, rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi bonus ya bilioni 1 kwa timu ya taifa kama tutahakikisha kombe la CHAN linabaki hapa. Jamani, hiyo raha sio raha, furaha sio furaha. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Rais ameamua kutoa bonus ya bilioni 1, sisi ni nani tushindwe kwenda kuwasapoti vijana wetu? Kwa hiyo michuano hii inaanza rasmi tarehe 2, lakini pia tuna kila sababu ya kujivunia kwamba sisi ndio hosti. Sawa eh? Sisi ndio hosti wa hii michuano, lakini pia sisi ndio ambao tukio kubwa la ufunguzi linafanyika hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na ni siku ya Jumapili. Ninaamini asubuhi tunakwenda kanisani wote kwenda kusali, lakini baada ya hapo tunaanza safari ya kwenda uwanja wa Benjamin Mkapa. Naamini hapa Mbezi Magufuli hapa tukijiorganize hapa, tukichukua kosta zetu kama 10 20 hivi, tukachanga hapa pamoja, tukaondoka tumevaa jezi zetu za timu ya taifa na bendera zetu za taifa, tukapita barabara hii moja kwa moja mpaka uwanja wa Benjamin Mkapa. Naamini hata wageni ambao wametoka huko mataifa mbalimbali kuja kushuhudia ufunguzi, lakini kuja kuishuhudia Taifa Stars ikimchapa Burkina Faso, kila mmoja lazima wataondoka na historia, wataondoka na alama kusema kwamba Tanzania sio nchi ya mchezo mchezo. Wanapoamua jambo lazima wanafunga mikanda, wote wanaingia barabarani kwa ajili ya kusapoti kila kitu. Kwa hiyo ndugu zangu, nawasisitiza tena tuvae jezi za timu ya taifa, yaani kuanzia leo hii, sawa eh? Kama ambavyo mimi Niona hapa nimevaa jezi, najiproud, nimependeza, si ndio? Kwa hiyo na sisi kuanzia leo hii, najua watu wengi mna jezi za Simba, mna jezi za Tabora, mna jezi za Namungo, mna jezi za KMC na timu nyingine, lakini leo hii tuzivue hizo jezi na badala yake tuvae jezi za timu ya taifa, si ndio? Kwa hiyo ninachopenda kusisitiza tena, sawa eh? Kiingilio ni shilingi 2000. Ni nini kwani? Sijawataja Yanga. Haya basi, mna jezi za Yanga. Mna jezi za Yanga basi sasa na hizo jezi za Yanga pia tuvue, tuvae jezi za timu ya taifa, si ndio? Kwa hiyo naomba kusisitiza kiingilio ni 2000. Kuanzia leo hii tukianza kuweka shilingi 50 50, zimebaki siku 8 tu. Tunakuwa tumepata shilingi 2000 ya kwenda kulipa kiingilio na kwenda kuwasapoti vijana wetu. Siku zote asiwaambie kitu ndugu zangu, mpira ni hamasa. Unaweza ukajiandaa vizuri, lakini kama hamasa hakuna, bado inakuwa hakuna. Wachezaji wetu maandalizi yanafanyika vizuri Arusha. Kwa hiyo ule uwanja wa Benjamin Mkapa, fikiria ulivyo ule, alafu ukajaa na jezi zetu za timu ya taifa, wachezaji wetu wakaingia pale. Timu ya Tabora tumetoa mchezaji Ibrahim Hamadi Hilika, si ndio? Steka bonge moja la steka, akienda pale kwenda kuanza kucheza. Nimetoka kuambia Ahmed Ally mambo ya kitaifa analeta comment. Ibrahimu Hilika ni bonge moja la steka kutoka Tabora United. Aliwahi kutuambia kuna steka refu kaondoka na goli moja kama sijakosea. Lakini Ibrahim Hamadi Hilika akiitwa Zanzibar Heroes kule anafunga, Taifa Stars anafunga. Kwa hiyo mimi naamini ndugu zangu, tunapokwenda kujaza ule uwanja, wachezaji wetu kina Hilika, kina Shabalala, kina Dickson Job na wachezaji wengine wote wana uwezo wa kufanya vizuri kwa sababu wanaona Tanzania hii hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, nasisitiza tena, tukutane tarehe 2 Benjamin Mkapa, na kila mmoja ni Mkristo ni Muislamu, tuwaweke kwenye maombi wachezaji wetu, tuwaweke kwenye maombi makocha wetu, lakini pia tuwaweke kwenye maombi viongozi wetu, ili basi tuhakikishe kwamba siku ya mechi wanakuwa na afya njema, wanakuwa na furaha, wanakuwa na kutupa burudani nzuri sana. Wakati huo huo usisahau nyuki hakumbatiwi wala pigi busu. Bilioni 5 tumetenga kwa ajili ya kufanya usajili. Asanteni sana.
Na kwenye bilioni 5 tayari una shilingi 2,000. 4,000 nimepunguza. Kwenye bilioni 5 ukitoa 4,000.
Haya jamani, eti bilioni 5 ukitoa 4,000 unabaki ngapi? Unabaki ngapi?
Tina, wananiuliza kuna timu umeitaja sana kwa nini? Hebu ngoja kwanza. Mwanangu njoo jua. Njoo jua.